Kwa mtazamo wetu nafikiri ni hali tu ya watu kuelewana vizuri, mpangilio kuelewana, kuelezana vizuri tunafanya nini, na pia tuelewe kuwa tunapigana na janga ambalo ni zito, ambalo limeathiri maisha yetu wakati huu. Na umeuliza hapo mwanzo kama kulikuwa kuna mpangilio wa nchi zifanye kazi pamoja, na huo ni ukweli kabisa. Kumekuwa na mikutano ya mawaziri wa afya kule Arusha katika mpangilio wa jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo janga lilipoingia hapa kulikuwa kuna mikakati kama hii ya pamoja.
Umesema kwamba kuna mikutano ambayo ilikuwa inafanyika kwa ajili ya kukabiliana na janga hili la corona hasa mipakani. Lakini swala la madereva kunyanyaswa hasa kutoka Tanzania kwenda Kenya limechukua muda kidogo. Kwa nini hili likatokea, na wewe katika nafasi yako ya balozi ulichukua hatua gani kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa?
Si vizuri ndugu yangu kusema kuwa Watanzania madereva wananyanyaswa. Manake mimi kwanza kama balozi nikisikia kitu kama hicho sitasikia furaha. Kitu ambacho tulifanya wiki iliyopita tulipopata habari hizi za kuwa njia mojawapo ya janga hili ambalo lilikuenea ni kuhusu madereva wetu ambao wanafanya safari, na si kwa kupenda kwao, lakini inabidi katika safari zao wanaweza wanakumbana ama wanaambukiza ama wanapatikana na gonjwa hili la corona. Kwa hivyo tulivyofanya kwa sababu mipakani ya Uganda, Kenya kumeonekana kama ugonjwa huu unaanza kukithiri, ndio kukaambikana tafadhali kuone kama tunaweza fanya mikakati ya kuhakikisha kuwa ndugu zetu wanapata wanaangaliwa kwanza, wanapatiwa sampuli, waangaliwa kama hawana corona, halafu wapate safari zao. Kwa hivyo ni katika mpangilio wa kupigana na janga la corona. Nafikiri shida ama suluhu ni viongozi wetu wakae walijadili, hasa mawaziri wetu ambao wanaangazia mambo ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na safari hizi za bidhaa na biashara yetu, wakae waone ni njia gani mwafaka ambayo inaweza kutumika kuhakikisha kuwa swala la mpakani linafanywa kazi kwa kasi zaidi.
Balozi, kuna taarifa kwamba kuna kikao wiki ijayo cha ngazi ya mawaziri kujadili hili. Kama ni kweli, tutazamie nini katika kikao hicho?
Ipendeze tu kuwa asubuhi nimepiga simu wote nikaongea na wao. Tunavyoomba ni kuwa wameshikika na mambo mengi, lakini ifika mwisho wa wiki tunaomba wapate fursa wapigane simu, haya mambo ya mpakani wayaweke vizuri. Kwa hivyo, lakini kwa wakati huu naomba subra,